Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2017, Amur Hamad Amur, ameziagiza halmashauri za wilaya mijini na mijini nchini kuandaa makombe ya kuibua vipaji vya michezo kwa vijana watakaoletea sifa za kimichezo ndani na nje ya nchi. Taarifa Jumbe Ismail kutoka Singida yafafanua.
Akikabidhi kombe kwa mabingwa wa kombe la Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2017, Mwenge wa Uhuru Cup, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge ametumia fursa hiyo pia kwa kuwataka vijana walioshiriki katika ligi hiyo kutambua kwamba makombe ya aina hiyo husaidia kuibua vipaji vilivyojificha kwa vijana wa maeneo ya vijijini.
Nashajiisha sana kwa sababu hivi ni vipaji. Vijana wanaposhughulika na mpira tunaibua vipaji vyao, lakini niombe wilaya niandae makombe ya kunyanyua vipaji vya vijana hao waliopiga futboli nzuri.
Akitoa taarifa ya ligi hiyo ya kombe la Mwenge wa Uhuru mwaka 2017, katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Singida Sirufa Ramadhani Mpondo amesema kuwa ligi hiyo ilishirikisha tarafa za Mtinko, Ilongero, Mgori na tarafa ya kimichezo ya Msange, na kwamba kwa kutambua kuwa michezo hususan mpira wa miguu ni burudani, ajira, kujenga mahusiano, mshikamano, umoja pamoja na upendo miongoni mwa jamii, iliendesha ligi katika ngazi za tarafa nne ikiwemo tarafa za kimichezo ya Msange ambayo ni sehemu ya tarafa ya Ilongero.
Shilingi 100,000 haitoshi. Mbunge, Mheshimiwa Mbunge, mimi nataka uahidi jezi na mipira hawa walioshinda.
Naomba mimi niongezee kwa heshima yako na kwa heshima ya mzee unayemwakilisha kwamba mshindi wa kwanza nitamwongezea jezi na mpira mmoja, na mshindi wa kwanza vile vile nitamwongezea 500,000. Mshindi wa pili nitamwongezea mpira, hatapata jezi, na nitamwongezea shilingi 200,000.
Katika mchezo huo wa fainali za kombe la Mwenge wa Uhuru mwaka huu uliopigwa katika viwanja vya shule ya msingi Mtinko ulizikutanisha timu za Msange na Mtinko, na matokeo yalikuwa Mtinko waliibuka washindi kwa magoli 2-1. Nikiripoti kutoka tarafa ya Mtinko mkoani Singida, ni mwana michezo wako Jumbe Ismail wa Channel 10.